Tulikuwa tukikaa chini tukiandika kwenye mapaja, tulikuwa hatuelewi.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Shukuru serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli tunashuhudia miradi ambayo sijawahi kuishuhudia kwa kipindi hiki. Hizi shule mnazoziona ziko mbili, tulipata mbili ndani ya halmashauri hii. Moja ni hii na nyingine ipo kule Dongo, inaitwa Nguzo Sita. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, kazi inaendelea. Wanasema mama yupo, mama yupo, na kazi inaonekana kweli kweli. Kwa mfano halmashauri yetu sasa hivi ina upungufu wa madawati karibu 21,000 na yaliyopo ni 13,000. Kwa hiyo utakuta hapo kuna mahitaji ni 21,000 lakini yaliyopo ni 13,000. Kwa hiyo kuna upungufu wa madawati karibu 7,000. Na hii inatokana ni kwa sababu gani? Kwanza kuna ongezeko la wanafunzi. Ukichukua wanafunzi wanayehitimu na wanayeanza, wanayeanza ni wengi kuliko wanaohitimu. Kwa hiyo inaleta hiyo ongezeko la madawati. Lakini pia kuna usajili wa shule unaendelea. Kwa mfano mwaka huu tumesajili shule mpya 12. Tulikuwa na shule 89 lakini zimeongezeka 12 pamoja na hii hapa. Kwa hiyo zitakuwa shule 101. Kwa hiyo kwa ukiangalia hivyo lazima kutakuwepo na mahitaji ya madawati kuongezeka. Lakini nirudie kusema tena, muendelee na juhudi hizi, msiishie tu hapa. Hizo shule mpya zote zinahitaji madawati, lakini kuna shule hiyo pacha na hii hapa, hiyo ya Nguzo Sita, nao wana changamoto hizo hizo na shule nyingine. Kwa hiyo nirudie kuwashukuru kwa kuunga hizi juhudi za serikali ya awamu ya sita, na mmekuwa mkifanya hivi sio leo tu, nakiri hivyo, na naomba muendelee na moyo huo wa kurudisha kile ambacho kidogo mnakipata kwa jamii. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Majina yangu naitwa David Peter, ni meneja wa biashara wa benki ya CRDB kanda ya Kaskazini. Leo hii tuko hapa Matui katika azma yetu ya kurejesha kwa jamii. Nasema kwamba katika kila faida inayopatikana benki ya CRDB tumetenga 1% ambayo tunaonyesha wajibu wetu kwenye jamii. Kwa upande wa Matui tunatekeleza moja wapo ya wajibu kwenye eneo la elimu. Tuna maeneo matatu: elimu, afya na mazingira. Tunaona jitihada kubwa ambazo serikali yetu inafanya katika kujenga miundombinu, kujenga shule. Sisi kama sehemu ya taifa hili, sehemu ya Watanzania, tunao wajibu wa kuziunga jitihada hizi kubwa mkono. Na leo hii tumekuja hapa Matui kuweza kuwasilisha sehemu ya jitihada zetu kwa upande wa elimu kwa kutoa madawati na meza hizi 50. Hizi zitawawezesha watoto hawa ambao kwa kweli ukiangalia kwenye ile shule nyingine waliokuwa wakipatia elimu walikuwa wakikaa chini, walikuwa wakipata tabu sana katika kuweza kupata elimu kwa mazingira yale. Lakini kwa kupata madawati haya sasa wanakwenda kupata elimu wakiwa wamekaa vizuri, wanaweza kusoma kwa raha, na naamini kabisa elimu ile anayoenda kuipata watakwenda kuishika vizuri na kuweza kuwa ni watu ambao wanaleta tija na manufaa kwenye nchi yetu. Hatuishi hapa tu, kama benki tutaendelea kufanya matukio kama haya mengi. Kwa upande huu wa upande wa kutoa madawati ni kampeni maalum ambayo inaendelea nchi nzima na tumeita Keti Jifunze. Keti Jifunze tukimaanisha kwamba mwanafunzi wetu aweze kuketi na kujifunza. Kwa hiyo ni madawati ambayo yanatolewa kila wilaya, kila mkoa, nchi nzima. Kwa hiyo sio kampeni ndogo, na tunaamini kwamba kwa kufanya hivi kile kidogo ambacho tumekitoa kitaenda kuleta tija na kuongeza ufanisi, lakini vile vile kuweza kuchangia katika jitihada hizi kubwa ambazo serikali yetu inafanya.
Majina naitwa Alidi Yusufu Iguma, ni mzazi ambaye anaishi katika eneo la mtaa wa Azimio A. Naamini mimi binafsi nimefurahi sana kwa huduma ambayo kimsingi mmetupatia CRDB Benki kwa kweli tumenufaika kwa sababu mapungufu ambayo tulikuwa tunayaona, binafsi tunashukuru sana kwa msaada ambao mmetupatia. Sina mengi sana ya kusema, na wakaribisheni tena kwa siku nyingine, Mungu akiwajalia muweze tena kutupa huduma, au tukiwaomba msichoke kututembelea.
Naitwa Athmani Saidi Bakari, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Azimio A. Jambo kubwa ambalo nataka kusema, kwanza awali ya yote ni washukuru CRDB. Wametusaidia kiwango ambacho ni kikubwa sana, takriban haya madawati 50. Madarasa ni madarasa mapya ambayo miundombinu yake yako vizuri. Mwanzo wanafunzi mikondo kama miwili walikuwa wanakaa chini, na hivi sasa walivyokaa watakuwa wanakaa kwenye madawati ambayo hivi sasa watafunzwa watakaa vizuri na watafanya kazi yao vizuri zaidi. Sababu weledi ambao walikuwa kukaa chini walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kukaa chini na kuandika kwenye madawa, kwenye magoti. Kwa hiyo matumaini yangu kwa hivi sasa wanafunzi watakaa kwenye madawati na kila mmoja atakaa dawati moja na wanafunzi watatu kwa uwiano wa hivi sasa. Kwa hiyo hivi sasa wanafunzi watakuwa ni vizuri na watamsikiliza mwalimu kwa makini na kuelewa zaidi.
Kwa majina naitwa Omar Dr. Majidi, nasoma katika shule ya msingi Azimio A, darasa la 7, mtarajiwa 2024. Tulikuwa tukikaa chini tukiandika kwenye mapaja, tulikuwa hatuelewi, lakini sasa hivi tumeletewa madawati, tunakaa vizuri, dawati moja watu watatu. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan na benki ya CRDB kwa kutuletea madawati.
Kwa majina yangu naitwa Anna John Pascali, nasoma shule ya msingi ya Azimio A, mwanafunzi wa darasa la saba mtarajiwa mwaka 2024. Pia tunaishukuru benki ya CRDB kwa kutupatia madawati 50.
Mtazamaji wa Mdisha TV, kama ambavyo ulivyoshuhudia, ni changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinawapata wanafunzi hawa kuandika kwenye mapaja, lakini kwa sasa wamepata fursa kutoka CRDB. Imefika hapa na kukabidhi madawati 50. Nikiripotia Mdisha TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi.